Ukiongea jambo ambalo ni mavi, tutakwambia hayo ni mavi, asitoke mdomoni. Kwa sababu ya ule uhuru nakuta kwa kuwa wenyewe wanakuwa na nguvu kwamba ni lazima usifie kila takataka atakayofanya, unatiwa kwenye mateso, chukizo la uharibifu, yani mambo ya hovyo kupewa, kutaka yapigiwe promo, yashangiliwe na kila mtu asifie. Mimi nilikuwa nasikia haya mambo yangu vikao fulani mahali wanasema Mbarikiwa tutamtesa mpaka atakuja kwanza kutangaza mwenyewe kwamba yote niliyosema kule nyuma ulikuwa ni uongo. Nimesema nafia hapa, mimi nafia hapa. Lakini hiyo akili ya kwamba haiwezekani sisi tukubali kwamba mtu wetu kafanya kosa hata kama ni kosa, sisi ndo wenyewe, haina shida, haina shida. Kosa tunajua mtu wetu kafanya, tunajua mtu wetu kafanya, lakini sisi ndo wa kubadilisha vitu. Yani kosa kulita haki, jema kulita baya. Kwa lazima Mbarikiwa ungane na sisi. Kila ambacho sisi tutasema ni kibaya, hata kama kilikuwa chema, na yeye aanze kusema ni kibaya. Sio mimi, sio mimi. Mimi nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, kibaya ni kibaya, kizuri ni kizuri. Nitapitia unyonge wa aina zote, lakini usiamini utanigeuza. Na kitu ambacho nimekuwa nikiongea mara kadhaa, asidhani hivi vikundi vya vitoto vyenye njaa njaa vinadhani vikitesa mtu ndio vinapata sifa kule juu. Visidhani haya mambo vimeanza vyenyewe, yalishaandikwa, yalishaandikwa. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Tutamtesa mpaka watu wake wataanza kumsii, waseme mzee, sasa wewe fika mara sema tu yale ni uongo, na kabisa unaletewa na ujumbe Mbarikiwa, kubali tu, sema yale niliyosema yote kwenye maisha yangu ulikuwa uongo. Njoo tu useme ulikuwa uongo, ndio mwisho wa mateso yako. Nasema siwezi kujikana mwenyewe. Mimi ni mwanaume full stop. Nitabaki kujua mimi ni mwanaume. Amen. Ndio yangu ni ndio, hapana yangu ni hapana. Nyeusi kwangu ni nyeusi, nyeupe kwangu ni nyeupe. Hayo mengine ambayo Mungu anaweza akaruhusu tuwe wadogo, aliruhusu hata kwa mwanaye Yesu, aliruhusu kwa watu wengi. Kwa hiyo sitakuwa wa kwanza. Posti moja nafikiria atakuandika usiku kwamba inauma sana baba kuteswa mbele ya watoto, ni aibu na inauma. Huwa inakuwa kwamba watoto wakiumia wanatazamia kwamba tukiumizwa tutakimbilia kwa baba. Ikifika mahala watoto wanaumia wanakwenda kwa baba, wanakuta mwenyewe ndo anaumia mara mbili yake. Ni aibu kubwa sana.